Ndugu zangu, naomba mnisikilize vizuri sana katika hili ninaloenda kutaka kulichambua katika hii siku ya leo, hasa kwenye hii mada hapa, kwa sababu ukienda kwa spidi hautanielewa, lakini ukifuatana na mimi pole pole utaweza kunielewa. Kinachoonekana ni kuwa Marekani pamoja na Israeli wamemuogopa Mwajemi. Ndio maana Marekani anasema kuwa ili kuwe na amani, yani kama ni kutaka kupunguza migogoro hiyo Mashariki ya Kati. Lakini ukweli ndani ulioko ni kuwa muziki huu umejaribiwa na umeonekana, kwa sababu ukumbuke juzi hapa wanasema sijui huyu Israeli pamoja na washirika wake wamepangua zawadi walizotumiwa huko na Mwajemi kwa asilimia 99 point sijui ngapi, wanasema wamezipangua, lakini ukweli ni kuwa kuna zilizoingia. Ni ukweli walipangua zile drones zile ambazo zilitumwa pamoja na yale makombora yaliyotumwa, lakini kulitumwa tena hypersonic 7, unaambiwa zote ziliingia. Na mtu mwingine akiwa ni mbishi, basi msikilize Scott Ritter, kwa sababu huyu ni Marekani ambaye ni mchambuzi anayechambua masuala mbalimbali, kwa sababu ukumbuke zile taarifa zinazotoka kwenye vyombo hivi vya habari huko vya BBC, vya CNN, si na Fox News na vitu vingine, ni wanakuwa wamezitengeneza tengeneza hivi. Kwa hiyo ukumbuke hypersonic zilitumwa pale zikiwa 7, yani hizo ni mbali na yale makombora 300 pamoja na hizi drones ambazo wanasema jumla sasa ilikuwa kama 500 hivi. Hizi ni mbali na, lakini hizi hypersonic ziliingia na zilienda zilipiga pale, kwa maana kuwa zingine ziliharibu mpaka mifumo ya ulinzi ya wapi, ya Israel. Kwa hilo ni jambo la msingi uweze kulielewa. Kwa hiyo sasa Marekani hii kusema na kumsihi sana Israeli asiingie kwenye vita kwa kisingizio cha kuwa anataka kuwe na amani, hii ni uongo. Uongo kwa sababu hii hapa wamejua muziki wa Irani ni muziki wa namna gani. Kwa sababu kumbuke, hizi nchi za magharibi zina unafiki mwingi sana. Naomba hilo usilisahau, kwa sababu kama Marekani angekuwa anataka kusisitiza amani zaidi duniani, bila shaka asingekuwa anaendelea kumsupport Zelensky kule Ukraine. Kumbuka huyu Marekani ameidhinisha sasa hivi tunavyoongea hivi, ameidhinisha kifurushi, yani msaada wa dola bilioni 60.8 kwa ajili ya kumpelekea nani? Kumpelekea Zelensky aendelee kupambana. Sasa kama ni mtu unayetaka amani, si ungemwambia Zelensky kuwa bwana usiendelee kupambana? Tunakumbuka hapa bwenyenye Donald Trump alimwambia juzi juzi hapa Zelensky kuwa wewe Zelensky, hivi vita vimesha kushinda, kwa jambo la msingi hebu kabidhi hayo majimbo. Huyu Zelensky akasema Trump ni mzee tena ni mjinga, hafikirii. Kwa sababu ya uzee hafikirii. Sio Trump hafikirii, Trump anajua. Yule Trump ndio mtu mwenye kuweza kuepusha vita, ndio anaweza akasema hapa sasa hapana, hapa pasipigane, kwa sababu hata Trump angekuwepo madarakani leo hii, mambo yote na vurugu zote unazoziona duniani zisingeweza kutokea. Lakini kwa sababu Trump mwenyewe aliwahi kusema kuwa unajua dunia inaongozwa na watu wajinga, ndio maana tumeingia kwenye masuala ya vita. Na Trump pia aliwahi kuongea akasema kuwa huyu Biden ni rais mjinga ambaye anaipeleka dunia kwenye vita vya tatu vya dunia. Sijui nafikiri unanielewa vizuri, kwa sababu unajua kwa maamuzi ya kiongozi mmoja tu ambaye hafikirii vizuri, dunia inaingia kwenye misukosuko, dunia inaingia kwenye mambo mengi ambayo sio mambo mazuri. Kwa sasa kama kweli Marekani huyu ni mtu mwenye kutunza amani duniani, matokeo yake angeacha pia kumsupport na Zelensky pia, kama anavyomshauri Myahudi asiingie kulipa kisasi dhidi ya kile ambacho huyu Mwajemi alichokifanya, kwa sababu Mwajemi naye kumbuka alilipa kisasi baada ya kuwa ubalozi wake mdogo umeshambuliwa Damascus nchini Syria. Kwa hiyo ndicho ambacho sasa huyu Marekani anachokifanya sasa. Kama kweli unataka kuweka amani au kuleta amani baina yako wewe na dunia iwe na amani, kusingekuwa na haja ya kupitisha tena bajeti ya dola za Kimarekani bilioni 60.8 kuzipeleka huko Ukraine, na wakati wanajua kabisa huyu Zelensky anapigana vita ambayo hawezi kushinda hata siku moja. Ndio maana nikakwambia naomba unisikilize vizuri kwa sababu utanielewa. Kwa hiyo kumbe kinachoonekana sio kana kwamba eti Marekani anataka kuleta amani. Hapana, kwa sababu kinachoonekana ni kuwa wameupima muziki wa Irani, wameona ni maji marefu haya hayavukiki. Ndio maana Marekani anajidai kutaka kumwambia Myahudi kuwa ebu achana na kupigana. Wameona haya maji hayavukiki haya. Tulisemaga Urusi huyu ni lidude likubwa, China ni lidubwana likubwa. Sasa ukija kwa Irani, huyu ni simba malala. Simba malala, unamjua simba malala? Yaani waga anaenda kwa mwendo wa kunyata hivi. Anaenda kwa mwendo wa kunyata. Alafu simba malala ni yule ambaye unamkuta anapanda mpaka juu ya miti anawaangalia wanyama wengine chini pale na nini. Huyo ndio simba malala, ndio Irani sasa huyu. Ndio Mwajemi huyu sasa. Huyu sasa ni simba malala huyu. Kumbuka nimekuambia kuwa sipo kwenye mlengo wa dini, hapana. Nipo kwenye mlengo kwa sababu dunia ina mapande mawili yamegawanyika, kati ya upande wa magharibi na upande wa mashariki. Kwa ndo maana nakuambia nipo kwenye uchambuzi huu katika kuangalia, kwa sababu upande wa magharibi ndio unaoleta fujo duniani, lakini upande wa mashariki ndio unaoleta amani duniani. Yani ili kusiwe na, yani kila mtu tuheshimiane. Huu ni upande wa mashariki ambako ndiko huku wako wakina Urusi, wakina China, wakina Venezuela, wakina Korea Kaskazini, wakina nani hawa, wakina Wajemi, wako wote huko upande wa nini? Upande wa mashariki. Ndio maana kwa sio kwa mlengo wa kidini. Ukienda kwa mlengo wa kidini hautaweza kunielewa. Naomba nikuambie kitu fulani hapa. Ndugu yangu mmoja anaitwa Abduli Najad aliandika hiki kitu, ni kitu kizuri. Aliandika unafiki wa nchi za magharibi katika kuhalalisha vita. Ndicho alichoandika. Akasema falsafa ya nchi za magharibi au nchi ya Marekani ni kwamba haina rafiki wa kudumu ila ina maslahi ya kudumu. Na ndiyo falsafa ya dola zote za magharibi ikiwemo Ufaransa, Ujerumani, Uingereza na Italy. Anasema baada ya vita vya pili vya dunia, Marekani aliweza kushika mioyo ya nchi nyingi za Ulaya na kuziendesha namna anavyotaka kutokana na madeni aliyokuwa akizidai, jambo ambalo hadi leo amekuwa akiliendeleza. Marekani imeacha madonda sugu sehemu nyingi duniani ikiwemo Libya, Vietnam, Iraki, Afghanistan. Tukianza na Afghanistan, baada ya tukio lile la tarehe 11 Septemba 11 linajulikana, ambapo ni tukio linalohusisha kulipuliwa kwa jengo refu la Marekani ambalo lilipelekea Marekani kutuma wanajeshi Afghanistan takriban 50,000, no, wanajeshi 500,000 na kupelekea kuingiza nchi hiyo katika vita ya miaka 20. Kwa lile tukio sasa la Septemba 11 la Marekani halina tofauti na tukio la kulipuliwa kwa mabomu ubalozi mdogo wa Irani uliopo katika ardhi ya Syria. Ila jambo la kushangaza na la kustajabisha ni Irani ndiye anayeonekana mbaya kwa kulipiza kisasi hadi anapangiwa mikakati na kuwekewa vikwazo vipya vya kiuchumi na nchi za magharibi. Ikiwa Afrika na wananchi wa Afrika watakuwa bado na mtazamo kwamba Marekani ndiye baba wa demokrasia na haki na kwamba ndio kigezo chema, basi Afrika itaendelea kufanywa koloni nyuma ya pazia miaka mingine 300. Ni Marekani ndiye aliyekuwa akiwaunga mkono na kuwasaidia waasi wa Libya hadi kupelekea kumuondoa madarakani mzee wetu marehemu Colonel Muammar Gaddafi aliyekuwa rais wa Libya. Lakini cha kushangaza, Marekani hawa hawa wanapinga Hamas wasipate usaidizi ili kuikomboa ardhi yao na kupata uhuru wao dhidi ya Israeli. Ni Marekani pamoja na nchi za magharibi zinazotetea haki za binadamu, lakini zinashindwa kuiwajibisha Israeli kupitia kitendo chake cha kuzuia maji na chakula kwa raia wa Gaza na kupelekea kuuawa raia wapatao 33,000 pamoja na kuharibu hospitali na makazi. Ni Marekani na nchi za magharibi ambao wanasema kwa sasa hawana fedha za kuzipatia nchi za Afrika zipambane na mabadiliko ya mazingira na tabia za nchi, wakati wao ndio wachafuzi, ila zinatoa pesa mabilioni ya dola kufadhili vita vya washirika wao Israeli na Ukraine. Ni Marekani ndiyo iliyomnyonga aliyekuwa rais wa Iraki Saddam Hussein kwa kile walichoita kuwa na silaha za nyuklia, wakati wao wanazo, wanamiliki na hadi leo wameshindwa Uthibitisho wa dai hilo. Daima wamekuwa ni watu wa kuzua migogoro, mfano wanazua Taiwani, Ukraine, Syria, China na Iran. Chochote wanachokisema huwa hawamaanishi, ila watamaanisha ikiwa jambo hilo litakuwa na maslahi kwao, maslahi kwa wao, utawaona wakipindisha hadi misimamo yao. Nimependa sana ujumbe aliouandika, ni ukweli kabisa, kwa sababu kitendo walichokifanya Wayahudi pale Syria hakitofautiani na kitendo walichokifanya maana ni Osama ndo alikiri kuwa yeye ndo alifanya ile September 11 alipolipua lile jengo refu, na wakadai kuwa Osama bin Laden yuko Afghanistan. Kwa na sisi inabidi tuende sasa Afghanistan. Wakatumwa wanajeshi 500,000 waliosababisha sasa Afghanistan ilikuwa kwenye vita muda wa miaka 20, kwa sababu walisema lile lilikuwa ni tendo la nini? Ni tendo la kinyang'au. Lakini leo hii huyo huyo Myahudi kafanya kama kile kile ambacho Osama alikuwa amekifanya huku Damascus Syria, kwenye ubalozi mdogo wa Wajemi kafanya hivyo hivyo. Sasa Mwajemi anapochukua hatua kama vile Marekani alivyochukua hatua dhidi ya Afghanistan, kwa sababu alisema Afghanistan wamemficha Osama bin Laden, kama vile alivyochukua hiyo hatua, matokeo yake ndio wanamwambia inabidi sasa wapindishe sasa sheria zile za Umoja wa Mataifa, kwa sababu Umoja wa Mataifa ni wa kwao. Kumbuke sheria na kanuni za Umoja wa Mataifa ni wao, ni za kwao. Kwa hiyo ikabidi wafanye nini? Wazipindishe. Kwa ndicho tunachokiongeaga siku zote, kwa hakuna usawa, hakuna haki. Ndio maana mjumbe wa Urusi kwenye baraza la Umoja wa Mataifa aliwaambia kuwa ninyi huko hakuna usawa. Niliongea juzi hapa kuwa hiki kitendo kilichofanyika hakitofautiani hiki ambacho Myahudi amekifanya kule huku Syria kupiga ubalozi mdogo wa Irani, hakitofautiani na kitendo ambacho hawa Hamas walikifanya upande wa Israeli, na mataifa yakaenda kuunga mkono pale, akasema Israeli ana haki ya kujilinda. Sasa Irani mbona anapokuwa na haki ya kujilinda hamtaki? Ndo mnamsapoti huyu ambaye amefanya kile kitendo kama vile ambavyo kilifanyika kule kwa nini, kwa Osama. Aya, niliongea hapa tena wakati mwingine kuhusiana na Saddam Hussein, namna walivyomuua wakidai kuwa na silaha za nini, ana silaha za maangamizi za nyuklia, wakaenda wakamuua. Lakini watu wenye silaha za nyuklia hawathubutu kuwavamia kwa sababu wanajua tukiwavamia moto utawaka. Pale Korea Kusini pale, amini Kaskazini pale, Kim Jong Un kila siku anafanya majaribio ya makombora ya silaha za nyuklia, ana Mataepodong, ana Mahaswang, ana silaha zingine, sio ameipa jina gani hii silaha ambayo ni nyuklia ya kwenye maji hii. Hawathubutu kusema ngoja twende tukamvamie, anatishia usalama wa dunia kwa sababu ana silaha za nyuklia, kwa sababu wanajua the moment wanapochukua hatua kwanza kwa sema twende tukamvamie Korea Kaskazini, kabla hawajanyanyuka pale Marekani, Marekani itakuwa imefunikwa juu chini na hayo Mataepodong. Wanaelewa vizuri kabisa. Wanajua vizuri kabisa. Ndio maana nikasema ndugu zanguni, eleweni, tunapochambua siasa za dunia tumefanya utafiti wa kutosha, tumefanya utafiti wa kueleweka. Wengi wana mind kwa sababu tu ya mapenzi mema na taifa la Mungu la Israeli. Hatukatai, hata mimi mwenyewe nalipenda taifa la Mungu Israeli, lakini tunachokiongelea ni nje na dini. No, usichukulie ni dini, no, ni nje na masuala ya dini. Mimi naongelea kuhusiana na upande ulioko sasa hivi. Kuna pande mbili kati ya mashariki na magharibi. Ninawashukuru sana ndugu zanguni, tunaendelea hapa na uchambuzi ili uweze kupata taarifa na maarifa sahihi, tuepuke kuishi maisha ya michongo michongo. Asanteni sana.